Bwana Yesu, asante sana kwa sababu ya usiku uliotupa. Ninaomba Roho yako Mtakatifu atufundishe, atuponye na atufanyie kuwa watu wapya leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nitakuwa nikiongea kutoka kwenye huu usiku ambao umeitwa usiku wa hatua moja zaidi. Nitakuwa nikiongea jambo muhimu zaidi, jambo muhimu sana ambalo ninaamini litakuvusha kupeleka kwenye hatua nyingine ambalo linaitwa nafasi ya pili ama second chance. Kwenye usiku wa hatua moja zaidi nitakuwa naongea kwa habari ya nafasi ya pili ama second chance. Ninafahamu kwa hakika kwamba kwenye maisha yetu ya kila siku kuna vitu ambavyo tumekuwa tukivipitia, vitu vingi sana ambavyo tumepita kwenye maisha vimetusababisha aidha kuanguka ama kupotea ama kubaki kwenye level ile ile ambayo ulikuwa upo kwa muda mwingi. Na watu wengi kutokana na kujitafuta kama jinsi ambavyo aliongea speaker aliyepita kwamba kutokana na kujitafuta, kujitambua, unapotaka kujitambua wewe ni nani, kuna makosa mengi katikati ambayo unaweza ukayafanya aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Lakini kwa kawaida huwa yapo makosa ya kiukuaji ambayo huwa yanatokea, na hayo makosa ya kiukuaji yanapotokea huwa yanasababisha aidha mtu abaki kwenye eneo lile lile, astake eneo moja, ama afeli kabisa, arudi nyuma kabisa. Kwa hiyo ni vitu vizuri ambavyo ukivifahamu vitakusaidia kwamba tunaposema ukuaji haimaanishi ukuaji kwa maana ya umri. Kwa hiyo tunapoongelea swala la ukuaji, wakati mwingine tunaweza tusiongelee sana swala la umri, lakini ability, uwezo ulioko ndani yako ndio unaoweza ukaamua ukawa mtu mzima au ukaendelea kuwa mtoto mdogo. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo ability uliyoibeba, na katika sasa kutafuta ile ability kwenye ukuaji, kama jinsi vile mtoto anavyotaka kuanza kutembea, anavyotaka kuanza kutengeneza hatua mpya za maisha yake kila siku, kuna wakati anafika anaweza akaanguka, kuna wakati anaweza akafika akashindwa, akawa anatambaa, asipopata usaidizi wa kutembea anaweza asitembee. Ndivyo hivyo hata kwenye maisha yetu ya kila siku, tunapojitafuta kuelekea kwenye level ya kujitambua, tunapojitafuta kuelekea kwenye level ya kutaka kujua sisi ni kina nani, kwenye level ya mafanikio ya kiroho, ya kimwili, ya kimahusiano, ya kielimu, kila mafanikio kuna level fulani ambayo tunafika watu tunakosea, alafu tunakaa chini. Sasa kukosea sio tatizo, lakini tatizo ni kukosea na ukakaa kwenye eneo lile lile ambalo likufanya ukosee. Sio kama kuna mtu fulani anaelewa. Tatizo sio kukosea. Inawezekana kweli umekosea, lakini unatakiwa uelewe kwamba hata ambao wamefanikiwa kwenye maisha yao, kuna mahali fulani waliwahi kupita eneo ambalo lilikuwa ni gumu wakakosea, lakini tofauti yao na ya kwako, wao walipokosea walitengeneza hatua nyingine kwenye maisha yao. Kwa hiyo tunapoongelea kwa habari ya hatua moja zaidi, tunamaanisha kuinuka kwenye eneo lililopo na kutengeneza hatua nyingine. Napenda Paulo anaandika, anasema katika yeye ninaishi, alafu anasema katika yeye ninatembea. Anasema in him I live, in him I move. Maana yake nini? Anasema katika Kristo Yesu tunaishi, lakini katika Kristo Yesu tunatembea. Alafu anamalizia, baada ya kutembea katika yeye tunakuwa na uhai wetu, and have our being. Maana yake nini? Ili uwe hai lazima utengeneze hatua mpya kila siku kwenye maisha yako. Na ndio maana Mungu anapoumba Adamu, anapomuumba mwanadamu, anaanza kumpa maagizo, anamwambia zaeni mkaijaze nchi, alafu mkaitiishe na kuitawala. Anapowaambia zaeni ni zaidi ya kuambia zaa watoto. Maana yake nini? Alikuwa anawaambia nenda ukawe productive, go and produce something. Au kwa neno jingine anawaambia piga hatua, ama kwa neno jingine anamwambia jiongeze, ama kwa neno jingine anamwambia tengeneza territory kubwa. Maana yake unapozaa ndipo unapata ile mandate ama authority ya kumiliki na kutawala. Kwa hiyo ni mpaka utakapopiga hatua fulani kwenye maisha yako, hatua moja itakayokupeleka mbele, ndio utapata authority ya kumiliki na kutawala. Am I talking to somebody? Naongea na mtu fulani, eh? Kwa hiyo tunaposema hatua, tunaongelea jambo nyeti sana kwenye maisha yako. Na hatua haijalishi ni hatua nyingi ama chache, lakini hatua moja automatic itakupeleka kupiga hatua nyingine kwenye maisha yako. Na natamani niongee ujumbe Na ninatamani wakati unanisikiliza kwa dakika chache sana nitakuwa namaliza. Natamani wakati unanisikiliza usiuchukue ujumbe kama wa mtu mwingine, lakini uchukue ujumbe kama ni wa kwako. Bishop, moja kati ya tatizo kubwa kwenye kanisa ambalo tumelipata, mara zote ujumbe wa neno la Mungu unapofika kwa watu, kila mtu anautupia ujumbe kwa mtu fulani kana kwamba ule ujumbe yeye hamuishi au muhusu. Na ndio maana kuna maeneo fulani ukisema utasikia sema baba wapone. Yeye anajitoa kwenye kundi la wagonjwa, sema wapone. Wapone wakina nani wakati mwenyewe mgonjwa? Kwa hiyo sio swala la sema wapone, lakini sema nipone. Na moja kati ya kitu ambacho kimetugandamiza kwenye maisha yetu kila siku, tumeshindwa kupiga hatua, ni kwa sababu tulilaumu watu wengine juu ya matatizo yetu wenyewe, na ni kwa sababu tuliona kwa matatizo ya watu wengine na hatukutaka kuangalia vile vitu ambavyo tumevifanya sisi. Tulianza kuhukumu watu wengine badala ya kuhukumu matatizo yetu. Tulianza kulalamikia watu wengine badala ya kulalamika vitu ambavyo tulivisababisha wenyewe kwenye maisha yetu. Nitakwambia ni kweli, ni kweli ni watu waliokuzunguka walisababisha uwe jinsi ulivyo, lakini mtu wa kwanza aliyesababisha hali ulionayo ni wewe. Kwa sababu wewe ndio ulikuwa una uwezo wa kuchagua au kutokuchagua. Ulikuwa una uwezo wa kwenda au kubaki. Ulikuwa una uwezo wa kusema ndio au kusema hapana. Kwa hiyo badala ya kumwangalia mtu mwingine, natamani leo ujiangalie wewe mwenyewe. Nitasoma kutoka kwenye kitabu cha Luka 11. Nitakuwa nikisoma hapo Luka 15 mstari wa 15, nitaanzia mstari wa 17. Anasema alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi ninakufa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa. Nisikilize vizuri hapa anaposema, anasema nitaondoka. Anajiweka kwenye nafsi ya kwanza umoja, manake anajisemea mwenyewe kwamba nitaondoka. Nimeanza mstari wa 17, hiyo ni Luka 15 kuanzia mstari wa 17 naingia mstari wa 18. Anasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Mstari wa 20 anasema akaondoka akaenda, na baba yake alipokuwa angali mbali, baba yake akamuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako. Mstari wa 22, lakini baba akawaambia watumwa wake, leteni upesi vazi bora lililo bora, mkamvike na pete kidoleni na viatu miguuni. Nitaruka mstari wa 23, mstari wa 24 anasema, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye amepatikana, alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye amepatikana, alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye amepatikana. Habari maarufu sana ya mwana mpotevu ambayo watu wengi tumehubiriwa na jinsi ambavyo tumeisoma, tunapomwangalia kijana huyu tunamwangalia kama mtu mkosaji sana. Na namba moja ni kweli ni mtu mkosaji, lakini tuna conclude wengi, conclusion yetu imekuja kuanguka kwamba ni mtu ambaye hana kitu cha kujifunza kutoka kwake. Lakini leo nataka tuangalie kwenye jicho la tofauti sana kuhusiana na habari ya mwana mpotevu ambaye yeye tayari alikuwa amekwisha kukaa kwenye point ya kupotea, lakini akaamua kutengeneza hatua za kurudi kwenye eneo ambalo Mungu alikuwa amelikusudia kwenye maisha yake. Ninafahamu kwenye maisha ya watu wengi sana, ninafahamu kwenye maisha ya huduma, ninafahamu kwenye maisha ya kiroho, kwenye maisha ya utumishi, kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu alivikusudia viwe kwenye maisha yako, lakini ukikaa chini na kutathmini na kufanya tathmini, utagundua kwamba una chini ya viwango. Na hauwezi ukajua kama una operate chini ya viwango kama utaendelea kuruhusu jicho lako liendelee kuangalia watu wengine bila kujiangalia wewe. Tumekuwa na watu wa kawaida kanisani kama spika wa kwanza alivyosema, tumekuwa na waimbaji wa kawaida, tumekuwa na wachungaji wa kawaida, vitu vinafanyika kwa namna ya kawaida kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anataka kukaa chini na kujifanyia tathmini ye mwenyewe. Ukiangalia hii habari mstari wa 17 anaanza anasema kwamba alipozingatia moyoni mwake.
Maanake nini? Alifika pointi ya kufanya tathmini juu ya maisha yake yeye mwenyewe. Hakufika kwenye pointi ya kuanza kuangalia ni nani aliyesababisha kitu kilichotokea ama amezungukwa na mazingira gani. Lakini Biblia mstari wa 17 inaanza vizuri, inasema alipozingatia moyoni mwake. Maana yake nini? Ili ufike mahali pa kuanza kupata majibu ya maswali yaliyokusumbua kwa muda mrefu, ili ufike mahali pa kuanza kusogea, kurejea kwenye nafasi ambayo Mungu alikuwa ameiweka kwenye maisha yako, ili ufike mahali pa kuanza kupiga hatua kuelekea uelekeo sahihi wa maisha yako, ni lazima jambo la kwanza ufike pointi ya kufanya tathmini ya maisha yako mwenyewe. Alipozingatia moyoni mwake. Alipozingatia moyoni mwake. Sasa nataka nikuambie kosa kubwa ambalo alilifanya. Biblia ukisoma kuanzia mstari wa 11 inaongelea kwamba mtu mmoja, Yesu anasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili, alafu yule mdogo akamwambia baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia ili nikatumie. Biblia inaendelea inasema kwamba akawapa vitu vyake vyote. Sasa ukiangalia kinachotokea, kosa la kwanza analolifanya huyu bwana mdogo sio kuomba mali. Kuomba mali ilikuwa ni haki yake, kwa sababu ulikuwa ni urithi wake, na ndio maana baba yake anamwachia ile mali. Lakini jambo la kwanza, kosa kubwa alilolifanya kwenye maisha yake, alipopokea ile mali, Biblia inasema akaondoka akaenda nchi ya mbali. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni kosa ninaloliona sio kuomba mali, lakini kosa ninaloliona ni kupokea na kuondoka kwenda mbali. Inanirudisha kwenye sehemu ambayo ninafahamu kuna watu wengi wamekuwa wakiomba Mungu awapatie huduma kubwa. Kuna watu wengi kwenye kanisani wamekuwa wakiomba Mungu awaongezee kiwango cha ushawishi. Kuna watu wengi wameomba biashara kubwa. Kuna watu wengi wameomba nafasi, lakini wanapopokea zile nafasi, badala ya kukaa kwenye eneo ambalo Mungu aliwatengeneza, wanaondoka na kwenda mbali. Na hilo ndilo kosa la kwanza ulilolifanya kwenye maisha yako. Mungu alipokupa alichokupa, ulifanyaje?
Kwa mawasiliano zaidi kwa ajili ya ushauri ama ili kupata nakala za vitabu, audio CD, DVDs na mafundisho mengine ya Fred Msungu, tafadhali piga simu namba 0653318117. Waweza kutembelea ukurasa wa Facebook kupitia Fred D Msungu au Pure Mission TZ, Instagram Fred Msungu the Minister, email fredmsungu@gmail.com.
Ni rahisi sana unapokuwa sehemu yenye kwenye ile source iliyokutengeneza. Ni rahisi sana unapokuwa jirani na chemchemi ya maji kuto kusikia kiu, lakini siku utakapotoka utagundua kwamba kilichokuwa kinatengeneza hayo mafuta uliyokuwa nayo si kwamba ulikuwa unahubiri vizuri sana au si kwamba ulikuwa unaimba vizuri sana, lakini kwa sababu ulikuwa umekaa kwenye certain authority ambayo Mungu alikuwa amekuweka chini yake. Na ndio maana watu wengi sana kwa kutokujua hili, mtu anaanza kuimba siku ya kwanza, mtu anahubiri siku ya kwanza, umeona watu wanashangilia, umeona watu wanapiga makofi kama hivi, unadhani hiyo ni license ya kukutoa kukupeleka kwenda kukaa mwenyewe. Na ndio maana wengi wakifika mahali huduma zinaenda zinakufa, na si kwa sababu Mungu hayupo nao, lakini kwa sababu wametoka kwenye chanzo. Ni sasa hivi vipawa viko vingi, watu wanaimba sana, watu wanahubiri sana, watu wanafundisha sana, kila mtu ni motivational speaker, kila mtu ni mwimbaji, kila mtu ni mhubiri. Ukienda Facebook kila mtu ni apostle, kila mtu ni bishop, kila mtu ni kitu chochote. Lakini kwa nini hatuoni matunda makubwa? Why we don't see great results? Kama kuna vipawa ambavyo Mungu ameviachilia, kila mtu ana uwezo wa kuimba, kila mtu amerekodi nyimbo yake. Kuna makanisa ukienda kanisa zima kila mtu ana CD, kila mtu mwimbaji binafsi, kanisa zima. Wakati miaka ya 90, mimi nimezaliwa miaka hiyo ya katikati hapo, miaka ya 90 unakuta kanisani mkoa mzima mtu ambaye amerekodi ni mmoja tu.
Anafahamika. Lakini sasa hivi kila mtu anafanya kila kitu anachoweza, lakini kwa nini hatupati matokeo makubwa kama ilivyokuwa zamani? Ni kwa sababu baada ya kupata kile kitu Mungu alichokupa haukuwa tayari kukaa kwenye mamlaka aliyokuweka, kwa sababu ulipopata ile pesa uliyokuwa unaomba Mungu akupe, ulitoka kanisani na kwenda nje, lakini usijue wakati unamuomba Mungu ulimuomba kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Mungu, lakini leo amekupa unachomoka. Wakati unamuomba Mungu hiyo huduma ya uimbaji, ulimuomba kwa ajili ya madhabahu husika, lakini leo amekupa unachomoka, unaenda nje. Wakati unaomba kipawa hicho ulichopewa, uliomba kwa ajili ya kazi, lakini unatoka nje ya kusudi. Na ndiyo kosa la kwanza analolifanya mwana mpotevu. Baada ya kupokea anaondoka. Biblia inasema akaenda nchi ya mbali. Na sikiliza nikwambie, ukishaanza kuona umekaa kwenye sehemu ambayo hautaki kupigiwa simu, hautaki kuulizwa maswali, hautaki wajue uko wapi, hautaki wakufuatilie fuatilie, something wrong is coming on your way. Usishangilie. Mimi nikimaliza hapa narudi da. But I must tell you the truth. Ukikaa kwenye position ya kwanza kukaa peke yako, something very wrong is coming on your way. Very wrong. Hatua ya kwanza itakayokuonyesha kwamba unaanza kutoka nje ya mstari ni kuanza kujitenga kwenye eneo ambalo Mungu alikuwa amekuweka. Kuanza kujitenga na watu Mungu ambao alikuwa amekuzungushia. Ukianza kuona hauko comfortable tena kuanza kupigiwa simu, kuulizwa, hey Fred uko wapi? Ambiwa mwa mnanifuatilia. Asimniache na mambo mengi. Lakini ndio wewe ambaye wakati haujapata hayo mambo mengi ulikuwa unakuja unapiga magoti unalia, ulikuwa unapiga simu, ulikuwa unatafuta, unasema baba niombee, nina shida fulani. Lakini kwa nini leo umepata? You want to go away. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, hata Mungu atakapokupa hicho kitu unachokiomba, kaa mahali alipokuweka kwa jina la Yesu. Kaa mahali. Hatua zako za mafanikio zipo kwenye location sahihi. Baraka za Mungu, nisikilize, baraka za Mungu zinaambatana na location aliyokuweka. Na ndio maana Mungu anamwambia Ibrahimu, toka kwenye nchi ya baba yako, nenda, maana huko nitakubariki. Maana yake nini? Mungu anakuweka kwenye location fulani kwa makusudi, na unapomisi location umemisi baraka ya Mungu kwenye maisha yako. Whether you like it or not. When you miss the location, you have missed the blessings of God in your life. Unapokosea location, umekosea baraka za Mungu. Sasa hili ndio kosa la kwanza ambalo alilifanya. So naelewa tayari kuna watu ambao tayari tumekwisha kukosea. Na tunapoongelea kwa habari ya mwana mpotevu, watu wengi huwa tunalichukua ile andiko kama ni la watu wale kule nje ambao hawajaokoka. Lakini unawezekana uko huko kanisani unasali na upo kila siku. Natamani ujumbe huu ufanye kufikiria kama ujumbe wako na usifanye kama ujumbe wa mtu fulani. Usiniambie sema wapone, jifikirie wewe, alafu angalie kwenye kile kitu ambacho Mungu alikupa kwenye maisha yako kama unakitendea haki. Kwenye ile eneo Mungu alilipanda kwenye maisha yako kama unalitendea haki. Kwenye ile huduma ambayo Mungu alikupa, uliomba akakupa, unaitendea haki. Kwenye ile biashara wewe unaelewa wakati unamuomba Mungu akuinue ulikuwa una agano gani na Mungu kama umelitendea haki. Ukifika kwenye point ya kujitathmini, tumeangalia upungufu, nataka tuangalie nguvu ya huyu mtu ambaye anaitwa mwana mpotevu. Sio kama unanielewa. Na nimesema kwenye mstari wa 12 huyu kijana, ninaamini Biblia inaanza kusema anafahamika kwa jina maarufu sana kama mwana mpotevu. Lakini nina hakika kuna jina lake alilokuwa nalo. Jina lake sio mwana mpotevu. Alikuwa ana jina la kwake. Inawezekana alikuwa anaitwa Fred, alikuwa anaitwa Josefu, alikuwa anaitwa jina lolote, lakini sio jina lake mwana mpotevu. Lakini kitendo alichokifanya kimempa jina na kumfanya aitwe mwana mpotevu. Kwa hiyo it doesn't matter how good you are, tendo unalolifanya ndilo linalokutambulisha kwa watu. Ndio maana Bwana Yesu anauliza wanafunzi wake, anasema watu wanasema mimi nani?
Liko jina ambalo kila mmoja wetu anaitwa kutokana na kitu ambacho anakifanya. Na kuombea kwa jina la Yesu usiku wa leo, Mungu akubadilishie jina, uwe na jina bora kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ninakuombea uwe na jina zuri kwa jina la Yesu Kristo. Kinachotokea, nimekwambia jambo la kwanza, utakapopata kitu ambacho Mungu amekupa, usitoke kwenye ile territory ambayo Mungu alikuweka. Lakini mambo muhimu ambayo natamani sasa nikufahamisha, mambo matatu muhimu alafu nitakuwa namaliza. Natamani nikufahamishe juu ya nguvu ya mwana mpotevu. Niliongea mwanzoni wakati naanza nikasema kwamba wanaokosea ni wengi, wanaoanguka ni wengi, lakini wanaoinuka ni wachache. Pamoja na makosa yote ambayo amefanya mwana mpotevu, pamoja na sarakasi zote, pamoja na majina yote mabaya tunaweza kunamwita, lakini kuna vitu vitatu ambavyo anavifanya ambavyo kwangu mimi vinanifanya nimuone kama shujaa. Kama unanielewa, mpe Bwana Yesu makofi ya sifa na utukufu. Jambo muhimu ambalo analifanya kwenye mstari 17, nimesema jambo muhimu la kwanza, anafanya tathmini. Ili ujue umekaa wapi, uko kwenye position gani na unakwenda wapi, lazima uwe ni mtu wa kujitathmini. Lakini jambo la pili mwana mpotevu anafanya baada ya kufanya tathmini, anafanya jambo la pili kwenye mstari wa 18, anatengeneza mkakati wa kuanza kurudi. Anasema nitakwenda. Maana yake nini? Kufanya tathmini jambo la kwanza peke yake haitoshi, lakini unapofanya tathmini, baada ya kutathmini, unapogundua nguvu yako ni nini, unapogundua mapungufu yako ni nini, unapogundua kitu gani ulichokosea, jambo la pili na muhimu zaidi kulifanya ni lazima utengeneze mkakati wa kuanza kusolve lile tatizo uliloliona kwenye maisha yako. Jambo la pili ambalo ninaona ni ushujaa kwa mwana mpotevu, anatengeneza mkakati, anasema kwamba nitakwenda kwa baba. Kwa hiyo amekaa ameangalia, najua kweli nimekosea. Amekaa ameona, anaona kwamba kweli hapa mahali sipo mahali ambapo Mungu anataka kukaa, ama nipo mahali ambapo nilitakiwa kukaa. Jambo la pili anapofanya, anatengeneza mkakati kwa ajili ya kwenda kwenye hatima nyingine. Mwambie jirani yako, panga mpango wa kukutoa. Hebu ongea kwa sauti, mwambie panga mpango wa kukutoa. Ukitaka kupiga hatua moja zaidi, ni lazima ujitathmini moja, ni lazima utengeneze mkakati. Vinginevyo utakuwa unaimba, utakuwa unaimba, utakuwa unaimba na vitu havitatokea kwenye maisha yako. Jambo la tatu mwana mpotevu analifanya katika jambo ambalo linanifanya nimuone kuwa ni shujaa, jambo la tatu kwenye mstari wa 20, anachukua hatua, anaanza kupiga hatua yeye kwanza. Yaani huwezi ile Mwokozi nipe hatua moja zaidi, haitatokea kama wewe hautania kupiga hatua wewe. Ni kweli Mungu akiomba, tukiomba Mungu anatusikia na chochote tunachokiomba kwa Mungu kinapatikana, lakini kama isipokuwa wewe kuangalia na kuchukua hatua na kupiga, nothing will happen in your life. Sasa kinachomtofautisha huyu na wanadamu wengine wengi waliokosea ni jambo la tatu. Wengi wanajitathmini, wengi wanatengeneza mipango, lakini kuiweka mipango kwenye matendo wachache sana. Na ndio maana mimi wanasema kuna vita, tunatakiwa tuanzishe vita ya maneno, vita ya vitendo dhidi ya maneno. Kwa sababu watu wengi kujenga jengo kama hili wanaweza. Watu wengi kwenye akili zao kufanya conflict kama hii wanaweza. Watu wengi kwenye akili zao, kuna watu ambao mimi niliwahi kuongea, nikienda na kusema nimeandika vitabu vitatu, anakwambia umeandika vitabu vitatu, mimi ninavyo vitano. Ukimuuliza viko wapi, anakwambia bado sijachapisha. Watu wengi sana wanaweza kufanya vitu, lakini kuviweka kwenye matendo ni watu wachache sana. Watu wengi sana wana magari kwenye vichwa vyao. Nani hana nyumba hapa? Nani hana nyumba hapa? Kila mtu hapo ukiangalia kwenye kichwa chake ana nyumba fulani ambayo anaiona, lakini kuileta ile nyumba kwenye mawazo, hicho ndicho kitu ambacho najifunza kwa mwana mpotevu. Anajitathmini, Anatengeneza mpango, lakini anapotengeneza mpango anachukua hatua na kuanza kufanya kwenye vile vitu anavyofanya. Na kuchukua hatua manake kinachonifanya nimuone huyu mwana mpotevu ni shujaa, manake ninamuona kama ni risk taker, manake haangalii. Kuchukua hatua ni kukubali kuingia kwenye eneo la maumivu na gharama. Narudia tena, kuchukua hatua ni kukubali kuingia kwenye eneo la maumivu na gharama. Kuchukua hatua ni kukubali kuingia kwenye eneo la maumivu na gharama. Wakati wengine wamekaa kwenye kile kidogo wanachokipata wanakitumia, lakini kuna mtu mwingine kwenye kile kidogo anachokipata anakiwekeza, anakisave kwa sababu anajua ana project kubwa. Sikiliza nikwambie, inawezekana zisiwe ni pesa nyingi ambazo zimesimamisha jengo, inawezekana isiwe ni wingi wa watu, lakini ikawa ni wingi wa mipango na ukubwa wa hatua zilizochukuliwa kwa watu husika. Wewe ndio Mungu aliyokupa maono. Acha kutembea na maoni ya watu, tembea na maono ya Mungu. Acha kuangalia watu wanasema nini kuhusu wewe, angalia Mungu anasema nini kuhusu wewe. Napenda mwimbaji mmoja anasema, binadamu wana maneno, lakini Mungu analo neno moja kwa ajili yako. Na ndio maana usiku wa leo nimekuja kumtia moyo mtu mmoja kwamba usiangalie watu wanasema nini juu yako, usiangalie wamekuambia nini, wanasema unaweza nini na nini hauwezi, lakini sikiliza sauti ya Mungu aliyeweka ndani, ambayo anasema toka sijakutoa kwenye tumbo la mamako, nalikufahamu, nikakutakasa, nikakuweka kwa ajili ya kazi maalum, na hiyo kazi ni wewe mwenyewe ndio unayoijua. Chukua hatua, anza kusogea, usiangalie maumivu, anza kusogea. Usiangalie wanaokucheka, anza kusogea. Usiangalie kuaibika, anza kusogea. Ninakuamuru usiku wa leo, sogea kwa jina la Yesu, piga hatua kwa jina la Yesu, tembea kwenye vitendo kwa jina la Yesu. Acha kuongea, acha waseme, acha wakucheke, lakini unajua liko kusudi la Mungu ndani yako. Unaiandika ndoto, unaanza kuishi, na mwisho wa siku kila mtu atakusherekea. Niangalie vizuri, unapotengeneza hatua, kitu gani kinatokea kwenye maisha yako? Unapoanza kupiga hatua, haijalishi unapiga hatua ngapi, nimesema, na si lazima ziwe hatua za kukimbia, lakini kinachotokea unapopiga hatua ya kwanza, automatic mguu wa pili unakuwa hauko comfortable kukaa hivi, kwa sababu wewe haukuumbwa kukaa hivi. Kwa hiyo ili ukae vizuri, utatakiwa kusogea, na bila kujua utakuwa umesogea, umepiga hatua ya pili. Utakapokaa hivi, utakapopeleka hivi, utapeleka hivi, utasogea, utasogea, utasogea. Na kuna watu wengi mnasubiri muwe na details za kila kitu kwenye maisha yenu, na haitakuja kutokea. Na ndio maana hata gari halioni zaidi umbali wa mita 100. Na usipoanza safari kwa sababu gari yako haioni zaidi ya umbali ule, hakuna safari utakayoanza. Lakini what is happening? Unapoanza kupiga hatua katika zile mita 100 unazoziona, kumbe unavyozidi kusogea, unaposogea 100 zingine, unasogea 200 zingine, unasogea 300, unasogea 400, unasogea 500, unasogea 600. Wanashangaa umetoka Iringa umefika Dar, lakini kimsingi haukuona Dar es Salaam, ulianza kuona hapa na pale, lakini kwa sababu ulikuwa tayari kupiga hatua, hatua zikakupa kufika kwenye hatima yako. Na ninakuombea Mungu akupe ujasiri kama huyu kijana ambaye tunakuaga tunamuona kama yeye hafai sana, huyu mwana mpotevu alipozingatia, alipoamua kutengeneza mkakati, akaanza kupiga hatua, akapeleka kwenye hatima yake. Kama unanielewa, mpe Bwana Yesu makofi. Jambo linalotokea unapokuwa umefika kwenye point kama ya mwana mpotevu, yeye amefika kwenye point ambayo ugonjwa wake umekuwa mbaya, anaonekana nje mpaka ndani, kaharibika nje mpaka ndani. Alienda akiwa na mali, hana mali tena. Alienda akiwa na nguo, hana nguo tena. Anaona tayari hata watu wa nje waliokuwa wanaona wanamuona kabisa kwamba mtu huyu amekwisha kupoteza ramani, mtu huyu amekwisha kupoteza dira, hana kitu kingine ambacho akifanya. Lakini anachukua zile hatua, na anapoanza kwenda, ninatamani kitu fulani ambacho kinatokea kwake wakati yeye amejipa ile hatua, anapoanza kusogea, Biblia inasema baba yake alipomuona akamkimbilia, akamkumbatia. Baada ya kuyashinda maumivu, hatimaye anafika kwenye pointi ambaye baba yake anampokea.
Nimetafsiri kama ni thamani, manake baba yake amemuona wakati yeye akitafakari moyoni mwake, anasema nitaenda nitamwambia baba sistahili kuwa hata mtumwa, wakati yeye akidhani kwamba ataenda kuwa mtumwa, lakini kumbe mtoto kwa baba ni mtoto. Wewe kwa Mungu bado ni mtoto wa Mungu. Hauwezi ukafika kwenye mikono ya Mungu akakufanya kuwa mtumwa, anakupokea kama mtoto, kama jinsi vile ambavyo yule baba wa mwilini anampokea mtoto wake, manake ni thamani inatokea. Alafu jambo la pili ambalo linatokea, anawaita wale watu, anasema wale vijakazi wake, anasema mvikeni vazi bora. Maana ya vazi ni nini? Maana yake anaficha ile aibu iliyokuwa kwenye maisha yake. Maana yake kile kitu ambacho ulikuwa umekifanya, haijalishi ni kitu gani, unapochukua step ya kuanza kurudi, aidha ni kwa Mungu, aidha ni kwa baba yako wa kiroho, aidha ni kwa wazazi, aidha ni kwenye huduma, maana yake ile aibu ni kweli utaondoka njiani hapo, patakuwa pana maumivu, kwa sababu ulienda na nguo unarudi hauna nguo. Lakini jambo la muhimu linalonitia moyo kwamba unaposogea na kukaribia nyumbani, ile aibu uliyokuwa nayo, uliokubali kutembea nayo kwa kitambo, hatimaye inafunikwa sasa na vazi la utukufu. Na lile vazi linapokufunika, maana yake thamani yako inakuwa imerejeshwa, thamani yake inarejeshwa. Alafu jambo la tatu baba anasema mleteni vazi mkamvike na pete kidoleni. Pete maana yake nini? Pete ni ishara ya mamlaka. Maana yake nini? Baba yake anarejesha mamlaka, anarejesha nafasi ambayo ilikuwa imepotea. Na ndio maana ninakuombea usiku wa leo, kila nafasi ambayo ilipotea kwenye maisha yako ikarejee kwa jina la Yesu Kristo. Kila nafasi ambayo ilipotea kwenye maisha yako ikarejezwe kwa jina la Yesu. Kila kitu ambacho Mungu alikuwa shetani alikichukua kwenye maisha yako, unapoanza kupiga hatua na kusogea, Baba akakuvike pete, maana yake akakurudishie nafasi, ile nafasi ya huduma uliyopoteza kwenye maisha yako ikarudi kwa jina la Yesu Kristo. Nafasi ya huduma kwa jina la Yesu Kristo, nafasi ya mahusiano kwa jina la Yesu Kristo, nafasi ya kifedha kwa jina la Yesu Kristo, nafasi ya uchumi kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuombea nafasi yako irejee kwa jina la Yesu Kristo. Alafu anasema jambo la mwisho, anasema ilivyotokea baada ya baba yake sasa kumvika, kumfanyia vyote, anasema akamfanyia sherehe kubwa na watu wote wakashangilia. Finally you are there. Finally umefika kwenye eneo ambalo ni kweli walikuwa wanakusema, ni kweli walikuwa wanasema umekosea, lakini wanafika wote wanainuka, wanaanza kushangilia kwa sababu kile kilichokuwa kimekufa ndani yako kimefufuka, kile kilichokuwa kimepotea ndani yako kimeonekana, kile kilichokuwa kimefichika ndani yako kimefichuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Kimefichuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ninaomba na mtu fulani. Natamani baba yuko hapa pamoja na watumishi wa Mungu. Natamani na mtu fulani ambaye yuko mahali hapa na anasema uko wewe hapo ulipo. Usiangalie umekaa na nani, usiangalie jirani yako anasema nini, lakini wewe kwa nafasi yako ulipo unasema unataka kutengeneza hatua ya kurudi nyumbani, na Mungu wa nafasi ya pili, Mungu wa nafasi ya pili anataka kutengeneze. Inuka, nyosha mkono wako tu pale juu pale ulipo. Nataka kutengeneza na Mungu, nyosha mkono wako pale juu. Nyosha mkono wako pale ulipo. Piga makofi kwa ajili ya hawa, piga makofi kwa ajili yao. Nyosha mkono wako Yesu, nyosha mkono wako pale ulipo. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Wapigie makofi wanaonyosha mikono, wapigie makofi wanaonyosha mikono.
Kwa mawasiliano zaidi kwa ajili ya ushauri ama ili kupata nakala za vitabu, audio CD, DVDs na mafundisho mengine ya Fred Msungu, tafadhali piga simu namba 0653318117. Waweze kutembelea ukurasa wa Facebook kupitia Fred D Msungu au Pure Mission TZ, Instagram Fred Msungu the Minister, email fredmsungu@gmail.com.